Sasa kwa nini analia? Sasa kwa nini analia? Yesu analia. Kwa nini analia? Kwa nini analia? Maana imeandikwa katika Isaya 46:9 ya kwamba yeye ni Mungu na yeye hutamka mwisho akiwa mwanzo. Anajua maisha yake, mwanzo wako na mwisho wake. Oh, haleluya! Kwa nini analia? Akifika pale, waanze kupiga vigelegele, waanze kurukaruka, waanze kurukaruka, lakini hakuona matumaini, hakuona imani yao. Oh, haleluya! Naye anauliza, je, nitakaporudi, je, nitakapokuja nitaikuta ile imani? Umeiweka wapi ndoa yako? Yule mtamu wako yuko wapi? Umeiweka wapi kazi yako? Sema imekufa, iko kaburini, inanuka siku nne. Leo nina matumaini, Bwana wa uzima anaifufua. Oh, haleluya! Anauliza, anauliza, umeweka wapi nyumba yako? Umeweka wapi nyumba yako? Umeweka wapi familia yako? Umemweka wapi Lazaro? Umemweka wapi? Umemweka wapi? Umemweka wapi? Oh, haleluya! Kinyume na matarajio ya wengi, kinyume na matarajio ya wengi, ya kwamba utasimama, ya kwamba utafufuka. Leo achezea machozi ya Yesu wewe. Oh, haleluya! Akatembea, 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 akafika akaona kaburi, akaona kaburi na juu yake wameweka jiwe. Unajua wakati ule walitayarisha makaburi na walikuwa wanazika kwa mawe, wanazika kwa mawe. Akamwambia Martha, akamwambia Martha, simama Martha, simama Martha, wewe una mtoto, simama Martha, simama Martha. Oh, haleluya! Maana Martha alimpeleka mpaka kwenye kaburi, akamwambia liondoe jiwe, liondoe jiwe, liondoe jiwe, liondoe jiwe, liondoe jiwe, liondoe jiwe, liondoe jiwe. Oh, haleluya! Amina, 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 amina. Muujiza wako uko katika kuliondoa jiwe. Limewekwa na wachawi, sema linadondoka. Limewekwa na majini, sema linaanguka. Limewekwa na joka, sema linasogea. Oh, haleluya! Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninahitaji mtu mmoja ambaye atasimama na kusema Yesu, Yesu, nimeyafahamu machozi yako, nimeona machozi yako, nimeona machozi yako. Kumbe sikujua ninao uzima, ninayo maisha, ninayo wokovu, ninayo afya, ninayo mafanikio, ninayo kazi. Oh, haleluya! Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, lakini jiwe jingine ni kale kanani hii, kale ulikoweka, kale kadhambi, hilo ni jiwe jingine. Yesu analia, kanamzuia, katoe. Oh, haleluya! Liondoeni jiwe, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Anahitaji imani yako, lakini anahitaji usimame. Kipo kitu kinachomzuia katika maisha yako. Oh, haleluya! Yesu hazuiliwi na fedha. Usidhani biashara yako imekufa kwa sababu ulianza na 20,000. Yeye, neno la Mungu linasema fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake. Oh, haleluya! Usidhani haujanunua kiwanja kwa sababu kina bei kubwa. Sikiliza, yeye ndiye aliyeumba mbingu na dunia. Kama huamini, ukifika mbinguni waulize wana wa Israeli. Waliambiwa nendeni mkachukue ardhi ya Kanaani. Walikuwepo Wagirgashi, walikuwepo Wayebusi, walikuwepo Wahiti, wakapishwa wana wa Bwana. Yeye ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Atatoa watu kutoka Maka, kutoka Dar es Salaam, kutoka Yerusalemu, kutoka England kwa ajili yako, warudishe kile kilichokuwa. Haleluya! Huyu kweli Lazaro. Oh, haleluya! Baada ya Na hirizi kwenye biashara zako zitaanguka na zinaanguka kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kama walitoa kafara kwa Mungu wa kuzimu, kama walitoa kafara, na sisi tunatoa sadaka, na sisi tunatoa fungu la kumi. Kama walifunga siku 40, na sisi tunafunga amazao. Oh, haleluya! Lazima kieleweke. Oh, haleluya. Lazaro akatoka shimoni, akatoka kaburini, akatoka kaburini. Neno la Bwana linasema amefungwa sanda mikononi, amefungwa sanda miguuni. Toka Lazaro, Lazaro ana sanda, Lazaro ana sanda, Lazaro ana sanda. Simama Lazaro. Oh, haleluya. Lazaro akamwangalia Yesu. Alipomwangalia Yesu akamwambia Yesu, wait a minute. Wait a minute. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ulisubiri nife? Niambie. Niambie. Kwa nini ulisubiri nife? Maana mimi najua hata kama umenifufua nitakufa tena. Kwa nini hukuwahi kurudi? Kwa nini? Sasa kamuuliza Yesu, Yesu, kwa nini umesubiri ndoa yangu igaragazwe? Mwambie Yesu, kwa nini umesubiri niko ICU? Yesu, kwa nini umesubiri tumbo langu limefungwa? Yesu, kwa nini umesubiri biashara yangu imekufa? Yesu alijibu nini? Lazaro, Yesu alijibu nini? Oh, haleluya! Akamwambia, nilitaka Boko nyamaze, nilitaka Tanzania nyamaze, nilitaka watu wasiabudu miungu, waniabudu Mungu wa kweli. Ninaweza kufufua, ninaweza kufufua. Haijalishi uko baharini, kaburi lako liko chini ya bahari, haijalishi liko kwenye mapango, haijalishi liko anga ya kwanza ama anga ya pili, utashushwa, utatolewa, utavutwa. Oh, haleluya! Natamani mtu mmoja hapa ambaye Bwana atalia kwa ajili yake, naye atafuata kaburi lilipo, atamwita, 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 atarejesha kila kilichoibiwa, kila kilichopotea, kila kilichokufa. Oh, haleluya! Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema katika mstari wa 53. Hebu mtu mmoja asome mstari wa 53. Yohana 11.
Walifanya shauri ya kumuua.
Walifanya shauri ya kumuua.
Kwa hiyo Yesu hakutembea tena
Kwa hiyo Yesu hakutembea tena.
kwa ngazi katikati ya Wayahudi.
Oh, haleluya! Yote mwamini Yesu. Kwenda kwake na kuhani mkuu Kayafa akasema ni afadhali mtu mmoja afe. Wakataka kumuua. Sikiliza nikwambie, Yesu amenituma, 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 amenituma nifanye kazi ya kwamba kwa maombi nitakayoomba, anaomba Yesu na majini hayatanifuata, hayataweza kuniua. Ni madhabahu ya Bwana. Wachawi waliofanya walichofanya ni dhabihu, ni kafara zilizotengenezwa, haijalishi ni damu, hata kama ni damu ya watu. Leo natoka, sema leo ninatoka, leo ninatoka, sema leo ninatoka, leo ninatoka. Oh, haleluya! Na neno la Bwana linasema katika Warumi 6 mstari ule wa 9 ya kwamba Yesu akishafufuka hafi tena. Kama watataka kuiua tena biashara yako, wakamuue kwanza Yesu. Kama watataka kuisambaratisha tena ndoa yako, nakwambia leo itakapounganika, wamtafute Yesu. Kama watataka kuharibu kazi yako, wamfuate mbinguni alipoketi mkono wa kuume, kama wanaweza. Oh, haleluya! Ukisoma katika sura ya 12 mstari wa 9, hebu soma hapo, ninakwenda kumaliza sasa. Sura ya 12 mstari wa 9, nataka niseme neno moja nawe. Yohana 12 mstari wa 9, neno la Mungu linasema,
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi
haleluya.
Haleluya, haleluya! Sikiliza nikwambie, huyu Yesu ni yeye yule jana na leo hata milele. Jina lake ni Niko ambaye niko milele iliyopita na milele ijayo. Sikiliza nikwambie, kama joka alimjui, kama joka alimjui, leo litamjua. Kama wale watesi wako hawamjui Yesu, watamuona mzima mzima leo. Haijalishi wako wapi, popote walipo, kwa damu ya mwana-kondoo. Yesu analia, Yesu analia. Sikiliza nikwambie, imetosha kilio chako, imetosha kilio chako. Ninarudisha matumaini yako ya kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Hayo ni mapito, ni kawaida ya mwanadamu, maana yeye hakusema tutakapomfuata tutaugua. Anataka kuugua ili atuponye na watu wajue. Yeye hakusema hatutaona njaa, anataka tuone njaa, atupe chakula, ashushe mana ili watu wajue tunamtegemea Bwana. Yeye hakusema hatutafungwa, anataka tufungwe ili ache ashuke katika magereza ya kuzimu na kututoa ili watu waliabudu jina lake. Simama pale ulipo. Yesu analia kwa ajili yako. Kila kilichokufa kinafufuliwa, kinahuishwa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ewe pepo, ewe pepo, ewe jini uliyeweka katika kaburi, kaburi la magonjwa, ninakuamuru toka, itakuwa uliyeweka katika kaburi, kaburi la ndoa, kaburi la watoto, umeweka
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.